Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FrancAdemy. Kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaendelea na zoezi la 15 ambapo kuna maswali yafuatayo, ambapo haya maswali yanatokana na mtihani wa kumaliza darasa la saba wa mwaka 2018. Ni swali la kwanza mpaka la saba. Sasa inaomba uyafanye, baada ya kuyafanya ufuatilie masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuanze na swali la kwanza. Tuangalie masahihisho, tuanze na swali la kwanza ambalo linasema kwamba 1236 ugawanye kwa 4. Tumepewa swali la namna hii. Ukipewa swali la namna hii unaweza ukalifanya pembeni hivi, ukafanya hivi kwamba 1236 ugawanya kwa 4, kwamba moja ugawanya kwa 4 ni ndogo kuliko 4. Kwa hiyo hapa ni mara sifuri, Ni sifuri, ila unaweza usiandike. Unakuja hapa 12 ugawanye kwa 4. 12 ukigawanya kwa 4 ni mara ngapi? 12 ugawanya kwa 4 ni mara tatu. 3 mara 4 inakuja 12. Ukitoa hapo inabaki sifuri. Unateremsha tatu. Ukiteremsha tatu, tatu gawanya kwa 4 ni mara sifuri. Ni mara sifuri, sifuri mara 4 ni sifuri. Ukitoa nabaki tatu. Unateremsha sita. Alafu ndo unakuja unagawanya hapa. 36 gawanya kwa 4 ni ngapi? 36 gawanya kwa 4 ni mara 9. 9 mara 4 ni 36. Ukitoa hapa zinabaki sifuri. Sasa kwa hiyo jawabu la hapa ni 309. Twende swali lingine ambalo inasema kwamba andika 7 ya 12, 7 ya 12 ujumlishe 2 ya 12 katika sehemu rahisi. Ili weke hii uiandike katika sehemu rahisi, unafanya hivi. Unatafuta KDS ya hapa. KDS ya hapa ni 12. 12 ugawanye kwa 12 ni mara ngapi? Ni mara moja. 1 mara 7 ni 7. 12 ugawanye kwa 12 ni mara moja. 1 mara 2 ni 1 mara 2 ni ngapi? Ni 2. Kwa hiyo 7 ujumlishe 2 inakuwa 9. 9 ya 12. Ukirahisisha hapo kwa tatu hapa ni 3, kwa tatu hapa ni 4. Kwa hiyo jawabu hapa ni 3 ya 4. Tunakuja swali lingine ambalo linasema kwamba 269, 269 ujumlishe 1731. Ili ufanye hili swali unafanya namna hii, mamoja yanajumlishwa na mamoja na makumi naenda na makumi na mamia naenda na mamia. Kwa hapa itakuwa ni 9 ujumlishe 1. 9 ukijumlisha 1 inakuwa ngapi? 9 ukijumlisha 1 inakuwa 10. Unaenda na moja kichwani unakuja unaiweka hapa, zinakuwa 7. 7 ujumlishe 3 inakuwa 10. 10 inaandikwa hivi, unaandika sifuri maana yake hii moja unaendelea kichwani unakuja unaiweka hapa kwa 2. 2 ujumlishe 1 ni 3. 3 ujumlishe 7 ni ngapi? Ni 10. Unaenda na moja unaiweka hapa. Hapa kumbuka hakuna kitu. Maelfu kwa upande wa hii namba hayapo. Tunakuja hiyo moja sasa inakuja inajumlishwa na hapa hii moja tuliyoendelea kichwani. Inajumlisha na hii moja zinakuwa 2. Kwa hiyo inakuwa jawabu hapa ni 2000. Sasa tuende swali lingine ambalo ilikuwa ninasema kwamba 4 na 4 ya 5 ugawanye kwa 1 na 1 ya 5. Ili ufanye hili swali manake unafanya hivi, unachukua hii 5 mara 4 ni ngapi? 5 mara 4 ni 20, kujumlisha 4 ni 24. Kwa hiyo ni 24 ya 5. Kugawanya kwa 1 mara 5 ni 5, ujumlishe 1 ni 6. Ni 6 ya 5.
Ukimaliza hapo maana yake unaandika 24 ya 5. Hii alama ya kugawanya inabadilika inakuwa kuzidisha, alafu hii 5 inapanda juu, 6 inashuka chini. Kwa hiyo ni 5 ya 6. Ukirahisisha hapo kwa hii 5 ni 1, kwa 5 ni 1. Kwa 6 hapa ni 1, kwa 6 hapa kwa 6 hapa ni 4. Kwa hiyo ni 4 mara 1, hiyo inakuja hapa ni 4. Tunakwenda swali lingine ambalo ilikuwa inasema kwamba 1509 utoe 728. Tunatoa kawaida. Unachukua hii 9 unatoa 8. 9 kutoa 8 ni ngapi? 9 kutoa 8 ni 1. Hapa ni 0, kutoe 2 haiwezi katoa. Unakuja hapa unakopa 1 unaweka hapa, zinakuwa ngapi? Zinakuwa 10. 10 utoe 2 anabaki 8. Hapa kumbuka zilikuwa zimebaki 4. 4 utoe 7, 4 ni ndogo haiwezi katoa 7. Kwa hiyo tunakopa hapa 1, tunakuja tunaweka hapa, zinakuwa 14. 14 utoe 7 inabaki 14 utoe 7 inabaki 7. Kwa hiyo jawabu hapa ni 781. Tunaenda swali lingine ambalo ilikuwa nasema kwamba 7 na 3 ya 5 utoe 2 na nusu. 7 na 3 ya 5 utoe 2 na nusu. Hapa unaweza ukabadilisha hii ukaigeuza ikawa sehemu ya kawaida isiwe sehemu mchanganyiko. Maana yake ni 5 mara 7 ni 35 jumlisha 3 38, maana yake 38 ya 5. Unatoa 2 mara 2 ni 4, jumlisha 1 ni 5 ya 2. Hapa maana yake unatafuta KDS. KDS ya hapa 5 mara 2 ni ngapi? 5 mara 2 ni 10. 10 uganye kwa 5, 10 kuganya kwa 5 ni 2. 2 mara 38 inakuja 76. 10 uganye kwa 2 ni mara 5. 5 mara 5 ni 25. Kwa hapa ni kutoa 25. Ukitoa hapo unabakiza 51. Ukichukua 76 ukatoa 25 ni 51 juu ya 10. Ukigawanya hapo sasa 51 ugawanye kwa 10 inakuwa ni 5 na kubaki 1 ya 10. Hili ndio jibu. Twende swali lingine ambalo linasema kwamba 78 mara 952. 78 mara 952, maana yake hapa unaweza ukapanga hivi, ukapanga pembeni hivi kwamba 952 mara 78. Ukizidisha hapo itakuwa hivi 2 mara 8 ni 16. Una sita unaandika hivi unaenda na 1, unaandika 6 unaenda na 1 kichwani. 5 mara 8 ni inakuja 40 na ile moja inakuwa 41. 9 mara 8 ni 72 na ile 4 tuliyoenda nayo kichwani inakuja 76. Unakuja hapa 2 mara 7 ni ngapi? 2 mara 7 inakuja 14. 5 mara 7 inakuja 35. 5 mara 7 inakuja 36. Unaandika 6 unaenda na 3 kichwani. 9 mara 7 ni ngapi? 9 mara 7 inakuja 63 na ile 3 ni 66. Ukijumlisha hapo inakuja 6, inakuja 5, inakuja 12. Naenda na moja naweka hapa zinakuwa 8, 8 kujumlisha 6 ni 14. Naenda na moja naweka hapa zinakuwa 7. Kwa hiyo jawabu ni hili hapa ni 74,256. Hili ndio jibu.